Bwana Yesu asifiwe. Bado tuko wapya pamoja na wengine ndugu ambao wamefika. Na nishukuru kupata nafasi hii. Shukuru kiongozi wetu kwa kunipa nafasi hii, maana sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sehemu zingine unaweza ukafika ili upate huduma, kwa sababu wewe ni mgeni, ni mpya, inachukua muda. Lakini nilivyofika hapa nimefikia kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutasoma sana. Walio na Biblia ni wangapi? Tuinue, sitaki kidole, nataka nione hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni wanajeshi, askari wa Yesu Kristo, na mojawapo ya silaha zetu, hii ni mojawapo ya silaha. Sasa nitakushangaa kama askari uache silaha nyumbani alafu uende vitani mikono mitupu. Labda ukose. Na pole kwa yule aliyeibiwa. Lakini sio vizuri. Ingekuwa kama labda ulisahau kuipeleka uirudishe, maana anahitaji. Kwa kweli tutafungua Biblia zetu. Tutasoma katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana. Baba, wewe ndio uliibiwa. Bible, pole sana. Inasikitisha. Yohana Injili au Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtume Yohana. Ile sura ya 15. Tutasoma mistari miwili. Hii andiko ya kwanza lazima ni mimi niisome. Tutasaidiana kwa zingine. 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia neno mzabibu. Mzabibu ni mti unaopandwa, unaotoa matunda. Na katika walimu na manabii kwa nyakati zile, hata kabla ya Yesu kuzaliwa, walitumia kuhubiri ujumbe wao wakitumia mfano wa mzabibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichukua maexample kwa mti wa mzabibu na matunda yake na matawi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu waliona mafaa ya mti wa mzabibu ulivyokuwa. Na mmea huo ulianza kupandwa nyakati za kale sana. Ulianza kulimwa tangu kale katika nchi za Mashariki ya Kati. Tukisema Mashariki ya Kati ni Moyen-Orient. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ya nyuma sana, Yesu labda alikuwa hata mpango wa ukombozi sijui Mungu alikuwa hajaufikiria. Mti wa mzabibu ulikuwa tayari umekwisha anza kupandwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwanza ufungue kitabu cha Mwanzo tujifunze, maana katika kupekua pekua hivi utaelewa. Maana wengine unaweza kumwambia fungua kitabu cha Mwanzo, anaingia kwenye Agano Jipya. Sasa uje kupata hilo andiko, muda umepita. Mwanzo ndio kitabu cha kwanza huko. Ukifungua Biblia yako hivi unafikia kwenye Mwanzo. Tuone wakati ambao mmea huu ulianza kupandwa katika enzi zile. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20. Aliyepata atusomee. Sura ya 9 mstari wa 20. Chapitre 9 verset 20.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Nuhu, gharika ilivyoanza, Mungu alivyotoa tabiri kwamba gharika itapiga juu ya nchi, Nuhu akaanza kutengeneza safina yake, akamaliza. Watu waliangamia, alipona yeye na familia yake, yeye mke wake na wana wake wawili na wakwezi, ina maana wake wale ashi wale kazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharika ilivyopiga kwa muda wake ule, mvua ikakatika. Pale walipotoka ndani ya safina, Nuhu akaanza kupanda mizabibu. Sio nani wakati wa kale sana. Mzabibu ukaanza kupandwa wakati huo. Pia ukulima wa mizabibu ulikuwepo pale Kanaani. Si tunaimbaga tunaenda Kanaani, tunaenda Kanaani. Nchi ambayo Mungu aliahidia taifa la Israeli kwamba wataumiliki huo mji. Aliwapia tangu wazazi wa vizazi na vizazi kwamba Wayahudi Israeli watakaa katika Kanaani. Lakini mizabibu ilianza kupandwa hata Israeli hawajafika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuthibitishie kwa maandiko. Utasoma Hesabu 13 mstari wa 20. Usisome maana ukiandika utakwenda kusoma nyumbani. Pia Israeli nao baada ya kufika pale Kanaani waliendelea kupanda mti wa mzabibu. Ninafafanua kwanza mti wa mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mitume wa kale, manabii wa kale walichukulia mfano ili watu waelewe neno la Mungu kupitia mti wa mzabibu na matawi yake na unavyozaa matunda. Hata Bwana wetu Yesu Kristo naye alivyozaliwa na kuja kuanza Injili alitumia mifano ya shamba za mizabibu pamoja na mizabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu gani watumie tu mfano wa mzabibu na kulikuwa matunda mengine? Walichagua mzabibu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema kwamba Israeli nao walipokwenda pale walianzisha shamba za mizabibu. Ukasikia kabisa katika historia za watu wa Kiyahudi au Wayahudi au Waisraeli kwa jumla, walipanda mizabibu sana. Sasa mzabibu ulikuwa na mafaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Mti wa mzabibu ulikuwa na mafaa yake. Katika mzabibu kulikuja chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kusoma utajisomea nyumbani Hesabu sura ya 6 na mstari wa 3. Pia utasoma Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 18. Uone jinsi katika mzabibu kulikuja chakula. Pia katika mzabibu mlitoka kinywaji. Kama unasikia divai, divai inatokana na mzabibu, matunda yake. Wanafinyanga maji yanatoka, inakuwa divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika mzabibu, kuhusiana na kinywaji, utasoma Isaya 63 mstari wa 2. Jinsi divai ilivyotoka katika matunda ya mzabibu. Pia katika mzabibu mlitoka dawa, mlikuwa dawa ya kuponya watu magonjwa, ya kuponya watu majeraha. Unapoumia, katika mzabibu ilitoka dawa. Pia katika mzabibu mlitoka dawa ya kupunguza maumivu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisema kwa upande wa dawa, mlikuwa dawa za kuponya magonjwa mbalimbali. Pia katika mzabibu ukiumia, ili jeraha lako liponywe, walitumia mzabibu kama dawa. Pia kwa kupunguza maumivu walitumia mzabibu. Ndipo unaposoma kipindi Yesu yuko msalabani, walitumia ile divai ambayo imechanganywa na siki, na ilikuwa kawaida yao ya Waisraeli, mtu anapotundikwa msalabani, maana ni mateso ya ajabu, mateso makali, ili kupunguza yale maumivu yale, walifunga divai ambayo imechanganywa na siki kwenye mwanzi, alafu wanampelekea kwenye kinywa yule aliye msalabani, ili kwamba maumivu yakiwa sana itulie, ili afe na maumivu yamekwisha kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alikataa hiyo, maana alitaka afe kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutaka msaada kwamba maumivu yatulie, maana amekuja aumie kwa ajili yetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alikataa, na lengo lilikuwa kwamba anywe ile siki ili yale maumivu yapunguke, halafu atulie afe Akiwa maumivu ametulia. Lakini yeye alikubali kwamba niteseke katika haya maumivu kwa sababu ndicho kimenileta ili kwamba ulimwengu uokolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema, manabii na mitume wa hapo kale walitumia mfano wa mzabibu ili kurahisisha mafundisho yao yapenye katika akili za watu. Hata Yesu naye alitumia mfano huo kupitia mashamba ya mizabibu na tunda la mzabibu. Sasa akasema hapa tuliposoma kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Yesu amekuja kwa ajili yetu, na kama wewe umekuwa hapa ni kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Umekwisha kumwamini Yesu Kristo, na unapomwamini Yesu Kristo, yeye tayari ni mzabibu na wewe ni tawi ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe tayari ni tawi ndani ya Yesu Kristo ambaye ni mzabibu. Sasa amekuambia hivi, wewe kama tawi, wewe mwaminifu, wewe Mkristo ambaye umemwamini, uko tawi katika yeye Yesu Kristo. Sasa usipozaa matunda, yeye anakata. Maana unaweza ukakuta hata kwenye matunda mengine, miti mingine ya matunda, utakuta mti ni mmoja, matawi ni mengi, lakini unakuta tawi moja linazofika na matawi mengine kwenye mti huo huo mmoja yanatoa matunda mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hii kama wewe umeshawahi kufika au kukaa na baba yako ambaye alilima sana mimea, hili lilitokea. Utakuta mmea mmoja, matawi mengine yanapamba vizuri, lakini tawi nyingine utakuta hata ni wakati wa mvua inanyesha, majani yake yananyauka. Utauliza ni nini? Kumbe tayari tatizo limeingia. Mti ni mmoja, matawi mengine yanatoa vizuri, lakini tawi moja halitoi vizuri. Ina maana kwamba pale ambapo wameungana na lile shina kuna tatizo. Nifikiri kwamba hapa kuna tawi.
Inaweza kuwa tu
Inaweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana pale wanapoungana na shina kuna tatizo, kama hapa hivi. Ili si ni tawi hili? Mzabibu huyu ambaye ni Yesu, huu mti ambao umeshusha mizizi chini, unakuja mpaka huku juu, na sasa una matawi. Inawezekana tawi hili halitoi matunda. Sasa haya mengine yanatoa matunda vizuri. Sababu ni kwamba labda hapa ambapo wameunganika na hiki kuna tatizo, kuna magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu, kwa sababu mizizi inaenda chini, inaleta maji, inaleta mangreshi mike huku ili kuweza kulisha matawi yaweze kuzaa vizuri. Ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ambao tumekaa ndani yake vizuri kama matawi tunazaa matunda vizuri. Sasa wewe ni Mkristo, uko kwenye Yesu. Sasa mbona unaendelea kukauka hata ni wakati wa masika? Bwana Yesu akurumie sana. Kwa nini? Kwa nini pastor anawili vizuri? Kwa nini dada hapa anawili vizuri? Sasa wewe unanyauka na mvua inapiga. Aliyekupanda anaona wasiwasi. Kwa nini ile tawi? Nilifikiria kwamba ni kipwa, sasa masika yameingia. Mpaka hivi anaendelea kukausha majani. Kwenye wanaungana na ule mti kuna matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye amejitapa kwamba ndiye mzabibu wa kweli. Kumbe yawezekana pale unapoungana na Yesu wako kama mzabibu, wewe kama tawi, kuna tatizo, kuna magonjwa ambayo yanahitaji atibiwe. Yesu ni dawa kama mzabibu ulivyo dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni chakula, mkate ulioshuka kutoka mbinguni, atakulisha. Yeye ni kinywaji. Maana anasema aunywaye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ataishi, nitamfufua siku ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukajiuliza, mimi nimo ndani ya Yesu, nimemwamini. Eske ninazaa matunda au mimi ni tawi ambalo lina matatizo? Yawezekana sitoi matunda, nisije nikakatwa. Unajua mwenyewe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima Mkristo uonyeshe tunda la Roho ili Bwana wetu Yesu Kristo apendezwe na matendo yako, aendelee kukusafisha, kukutengeneza vizuri ili uzidi kuzaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokosa kuzaa, unapodhoofika, atakuwa na wasiwasi na wewe, na amekwisha kusema kwamba atakata. Na unapokatwa kutoka katika mikono ya Yesu, una tatizo, ni tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuone ikiwa wewe ni tawi ambalo linazaa matunda au wewe ni tawi ambalo, maana kuna tawi lingine kwa sababu ya ugonjwa anaweza akaweka maua akaanza kutia tu matunda tudogo tu, lakini tunaishia hapa, tunanyauka, tunaanza kuanguka kwa sababu pale anapoungana na ule mti kuna tatizo, na maana vitamini, rutuba zote zinaenda kwenye matawi mengine, kwenye ile tawi, kwa sababu kuna matatizo, matunda yanafikia kuanguka, hayakomai hata kukomaa, na mengine matawi ya hivyo hayapambi hata kupamba. Sasa naona leo hatutakawia, nitaomba usome kitabu cha Wagalatia, utajiona unaposoma utajikuta kwamba wewe ni tawi ambalo lina nawiri au wewe ni tawi ambalo una matatizo. Baada ya kusoma naamini utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usome Wagalatia sura ya 5. Huu ni waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Galatia. Kuna ambaye amekwisha kufika? Umefika Galatia sura ya 5, usome mstari wa 22. Hapa tutaona yale matawi ambayo yanazaa matunda, au uone tunda la Roho ambalo linamfurahisha Kristo, wewe kama tawi ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Soma kama umefika. Chukua mic.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 tunasoma: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ya 5, ya 5 na 2.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapo yale maneno aliyo ya hesabu hesabu pale kuonyesha kwamba ndiyo tunda la Roho ni mambo 7, ni mambo 9 ambayo yanafanyika kuwa tunda la Roho, na ameyataja, ameyasoma kwa utaratibu. Furaha, kuna wengine furaha hana furaha na mtu mwingine kabisa, furaha utakuta hana furaha kabisa, wanahitaji wanakusanyika sehemu moja, lakini hana furaha na watu wengine, umepungukiwa. Maana ukikosa mojawapo ya hivi vipengele 9 ambavyo vimetajwa hapo, ni kama umekosa vyote. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utu wema, fadhili, uaminifu. Wengine sio waaminifu hapo. Kuna mtu unaweza ukampa, nipelekee hizi $100 kwa fulani, ili ifike, kuna wasiwasi sana. Sasa yeye anajikuta zinakuwa za kwake, sasa anazipitisha njia zingine, pale alipotuma apeleke hazifiki. Wewe sio mwaminifu. Na ikiwa hali hiyo ndio unayo, inawezekana Yesu akakukata, na sio vizuri kutoka katika, yani ni balaa kutoka katika mikono ya Mungu, ni shida. Kwa hiyo sisi ambao tuko katika mikono ya Mungu tuko waheri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni heri kwa sababu Yesu ametuweka katika mikono yake, ni heri. Na ni vigumu kuanguka katika mkono wa Bwana, ni vigumu, labda wewe mwenyewe. Maana kuna watu wengine unaweza ukasafiri baharini huko katika chombo, bahari ikachafuka kidogo, ikachafuka, mawimbi yanaanza kutikisa ile boti. Kuna wengine mwenyewe anajitoa kwenye mtumbo, anajitupa baharini, anatoka kwenye mtumbo. Wengine pamoja na mawimbi na nini wanavumilia.
Sasa wengine unakuta anatoka mwenyewe anajitupa baharini mwenyewe. Ndivyo walivyo watu wengine. Yesu anawaweka, anawakumbatia kama vile kuku anavyokumbatia vifaranga, lakini utakuta wengine wanataka watoke mikononi mwa Mungu kwa sababu ya kufuata anasa za dunia. Bwana Yesu atumie sana. Kwa hiyo lazima tuzae matunda ambayo atamfurahisha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ataendelea kutupalilia, ataendelea kutulinda. Kila hitaji ambalo tutakuwa nalo atakwenda kututimizia kwa sababu anafurahia sisi. Ndio maana tawi lile linalozaa mwenye shamba analitunza vizuri ili liendelee kuzaa. Na ikiwa utasimama vizuri katika neno la Mungu, Yesu atakukumbatia zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utasoma Galatia ile ile sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Hili ni tunda la Roho. Sasa tuone tunda la mwili. Na ikiwa uko katika lile tunda la mwili utajijua hapa hapa kipindi neno la Mungu linasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19
Hadi 21.
hadi 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu.
Wewe unaweza simama kwanza. Uende pole pole. Hili ni neno la Mungu. Na linakuja ili lifanye kazi katika maisha ya watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Uje taratibu.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. 20.
21 ndio mwisho.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21. Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu wa matendo watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Pole sana, nimewapa pole watu wa hali hiyo. Lakini siamini kama unayo hiyo hali. Neno la Mungu haliji bure, ndugu zangu. Neno la Mungu linapokuja, usinione mimi hapa. Kwa macho yako unaweza ukaniona, lakini umuone Mungu au Yesu ndiye anasimama kukuambia. Maana hili neno ninalokuambia sio la kwangu, ni neno la Mungu. Sasa haya ni tunda la mwili ambalo halijampendeza Mungu, ambalo linaenda siku zote kinyume na mapenzi ya Mungu. Kumesemwa uasherati, kumesemwa usuda, kumesemwa ufisadi, kumesemwa hasira. Ngoja nigusie hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira ile mbaya ndio imesemwa hapa. Maana neno la Mungu linasema kwamba iweni na hasira lakini msifanye nini? Msitende dhambi. Katika ile hasira yako ile usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hiyo hasira usianze hasira asubuhi mpaka ifike jioni. Lakini kama mwanadamu unaweza ukapata hasira, lakini ile hasira isitume utende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile hasira mbaya ndio imetajwa hapa. Wenye hasira ambayo kupitia hasira hiyo wanatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Walevi. Kama wewe ni mlevi ujue kwamba utakatwa. Wewe ni tawi ambalo halistahili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, neno la Mungu liko wazi kila siku ili kuweza kujaribu kutubadilisha. Maana Mungu katika neno lake anasema kwamba yeye hapendi mtu awaye yote apotee. Maana hajakuumba ili upotee wewe.
Hapendi mtu awaye yote apotee, lakini anasubiri ili wote wafikie toba, watubu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili waingie katika ule ufalme wake. Inawezekana angekuwa amekwisha kuja, lakini anakuja kuangalia bado watu wengi hawajanikaribia mimi, hawajanijia. Sasa nikienda wale wengine watakwenda wapi? Ndio maana aliacha naaga wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni nzima mkawafanye wanafunzi, mkawafanye watu wote mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Alilenga kwamba ulimwengu mzima upokee neno lake ili kwamba wote waokoke waingie katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu hawezi kuja ikiwa kila sikio la mwanadamu alijasikia neno la ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta watu wanaenda katika nchi za mbali, wanatumwa na Mungu. Lakini ukija kuangalia presque majorite ya sehemu zote za ulimwengu, neno la Mungu limekwisha kupenya mahali mbalimbali. Lakini kuna sehemu ambazo ni ndogo ndogo ambazo hawajafikiwa na neno la Mungu. Lakini ulimwengu mzima utakaposikia neno la Mungu, kila mtu hatakuwa na sababu ya kusema mimi sikusikia neno la Mungu. Ndio maana Yesu anaendelea kuvumilia. Usije kusema mimi sikupata mtu aliyenifundisha neno la Mungu. Na ndio maana neno la Mungu kila leo liko kwenye masikio yako. Usiseme kwamba sikuambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme kwamba sikuambiwa. Atasema wahubiri walikuwepo kila siku wanakuambia neno la Mungu, neno langu, lakini haukulitii. Kwa hiyo sina muda tena wa kukuangalia. Hebu nenda. Bwana Yesu aturumie sana. Lakini itafika wakati wengine watatamani kusikia neno la Mungu, walipate wapi? Labda ningesikia hata kidogo ya neno la Mungu. Huo wakati unakuja. Lakini wewe kama kanisa utakuwa tena haupo. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa tayari umenyakuliwa tayari. Ndio maana kwenye wakati huu lazima ujipange vizuri kama mtumishi wa Mungu, kama mwana wa Mungu uliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana huko mbele kunakuja wakati ulio mgumu. Maana tukipata nafasi lazima tuambiane neno la Mungu. Haya mambo mengine lazima tuyaambiane kabisa. Kwa hiyo huu ni muda, wewe unaudharau, unaona ni wa kawaida, lakini ni muda ulio muafaka ambao ukiangalia, ukiambiwa yanayokuja huko mbeleni ni mazito sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe tawi ambalo linazaa matunda mazuri yanayompendeza Yesu Kristo ili aendelee kukutengeneza. Usiwe lile tawi ambalo halina uhusiano mzuri na shina lake, ndio maana alizai hata matunda. Sasa inawezekana labda katikati yako na Yesu, pale unapojiunga kwa Yesu kama tawi, labda kuna matatizo madogo, yeye ni mwaminifu, ana uwezo wa kurekebisha ili kwamba maji anayokutafutia yale, ile mizizi ikufikie na wewe uzae matunda ambayo tumekwenda kuyasoma pale. Maana ni muda wako. Bado yuko kwenye kiti cha neema. Yesu hivi bado yuko kwenye kiti cha neema, anasubiri, mwanangu, mbona umekwenda vibaya? Unapojigundua unakuja kwake, anasawazisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inafika wakati anakaa kwenye kiti cha hukumu, hakuna mambo mengine. Kwa hiyo neema hii tusichezee. Huu wakati tunaoishi, mwenyewe anakuambia ukijutia, niko tayari kukusamehe. Hata kama utafanya mauaji ya namna gani, anasema ukijutia kile ulichokifanya, niko tayari. Lakini neema ina mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema hii tunaichezea ina mwisho wake. Kwa hiyo tujihadhari sana wakati huu wa neema. Maana wakati wa sheria, kipindi cha nyuma, wakati wa sheria ilikuwa mtu akifanya ili, sheria inatoa maamuzi pale, kama ni umefanya vibaya na wewe unaadhibiwa hapo hapo, unakufa, unapigwa kwa mawe unakufa. Kama umemuumiza mtu, sheria ile ile inakwambia uumie na wewe. Lakini sheria hiyo imefunikwa, neema ikaja. Bwana Yesu Kristo alipokuja kuja kufa kwa ajili yetu, akatuletea neema kupitia ile akili ambayo Mungu ametupa.
ya kugundua kwamba hiki nimekwenda kukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ukajutia, unakwenda mbele zake na kusamehe. Sasa hii wakati wa neema ndio watu wanakwenda kujivuruga. Sitasema ole, nikwambie kwamba ni muda wa kujipanga vizuri na Mungu. Ni muda wa kuwa na ile akili ya kutathmini. Unaposema tathmini, naeleweka? Aha. Kutathmini, kufanya evaluation. Uanze asubuhi, si tumeamka asubuhi, tumekuja kanisani, labda baada ya kutoka kanisani tutaingia kwenye mitaa. Sasa unapofika jioni usiku, unataka uombe maombi ya kulala. Fanya evaluation ya vyote ulivyotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya tathmini ya kila kona ulipofika. Nilifika sehemu fulani nikakutana na ndugu, inawezekana pale ni tulifokeana na mtu fulani. Unapokuwa na nafasi ya kufanya evaluation ya maisha yako, utakuwa kila mara unagundua kwamba nilipofika sehemu fulani nilikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, alafu naomba msamaha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wengine hata nafasi ya kuevaluate maisha yao hawana, wanajiendea kama wanyama tu. Kwa hiyo hii ni tatizo. Unapokosa nafasi ya kutathmini evaluation ya maisha yako kwa siku, itakuwa ni shida. Maana mwezi ukifika mengine utakuwa hauyakumbuki. Lakini kabla ya kulala, tathmini maisha yako. Nilienda sehemu fulani, nimefika hivi. Mungu, nilifanya hiki kabisa. Mungu nisamehe. Yeye yuko tayari wa watu kwa muda huu. Ni rahisi sana. Lakini wakati mgumu unakuja ambao wale watakaokuwa ni matawi ambayo yanatoa matunda yaliyo mema watakuwa tayari wamenyakuliwa, wako kwenye harusi ya mwana kondoo hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari watakuwa wamenyakuliwa, wako katika karamu ya mwana kondoo hapo hewani, na huku taabu inaingia. Watu wataendelea kuishi, lakini taabu, yule mnyama mnayomsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jipange vizuri, maana siku na saa ambayo Yesu atakuja haijulikani. Labda wewe unatazamia Yesu atakuja wakati gani? Sawa, ameahidi atakuja, lakini kifo nacho kinaweza kikatangulia wakati ule ambao Yesu hajafika. Anaweza akafika akakukuta kwenye makaburi, lakini utafufuliwa kwa sababu umepumzika katika kutenda mema. Jina la Bwana libarikiwe. Maana sisi Wakristo hatufi, tunalala. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jitahidi sana. Yesu akikuta uko hai, akuta uko salama. Au kifo kikakufikia, ulale katika Yesu. Maana kanisa litakapokuja kunyakuliwa, waliolala kwanza hao ndio. Kisha sisi ambao tutasalia tuko hai tutabadilishwa tufanane na yeye. Tunakwenda hewani kwenye karamu ya mwana kondoo. Alafu shida huku ndio itaingia. Maana kwa wale walio hewani, dada utakuwa uko hapa, yawezekana mmoja ananyakuliwa. Mnashangaa mbona tulikuwa na fulani hapa, ameenda wapi? Huyo amenyakuliwa. Hivyo waliokufa walikwisha kufufuliwa zamani, wale waliolala ndani ya Yesu Kristo. Yale matawi ambayo yalitoa matunda mazuri yatakuwa tayari yamenyakuliwa. Alafu sisi tulio hai, utakuta mlikuwa hapa kanisani, inawezekana kama tuko 20, 25 imeondoka. Tuko 20, 19 imeondoka, kumebaki mmoja. Au 15 wameondoka, kumebaki watano. Wale watakaonyakuliwa ni wale ambao walijiweka vizuri kwenye mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Hapakukuwa na matatizo pale wanapounganika. Kwa hiyo ndio neno la Mungu ambalo limekuja kwamba Yesu anasema kwamba sisi ni matawi ndani yake, na tawi lisilozaa litakatwa na kutupwa, lakini lile lizaalo atalisafisha ili lizidi kuzaa matunda. Na katika kuishi kwa hali hiyo, yeye atakapokuja tutanyakuliwa, tunaingia katika raha yake. Kuna somo ambalo linakuja baada ya kunyakuliwa, jinsi Yesu atakuja sasa kuamua vile vita, ile tatizo, ile dhiki.
Ambayo itakabili wale ambao hakujipanga vizuri na Yesu Kristo, na wewe utakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Unashuka kwenye mlima wa Mizeituni, unanasanasa, unanesanesa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo muda huu ni muda ambao lazima uwe na tathmini ya maisha yako kila leo, kila dakika, ili ugundue yale madhaifu ulionayo, uende mbele za Mungu, na ataendelea kukupalilia, ataendelea kukutunza ili uzae matunda yaliyo mema, na siku atakapokuja uwe katika hesabu ya wale watakaoingia katika harusi ya mwana kondoo. Na Mungu akubariki.